Tu wamekuja. Wakitoka TRA wanakuja halmashauri Moweji. Ukiwa na kamgahawa kidogo wanakuja, wanapita TRA wanakuja halmashauri. Toa. Ukiweka nyanya chini jana hiyo na mahali wanakuja, toa hela. Wewe mradi, wewe mwenye mwananchi, wewe kazi yako ni kuvuja jasho kwa ajili yao. Okhanisi njija. Khanisi njija nanyo gani. Mwiyanje reino. Asigine mochagua CCM. Asi. Nani kukhane ihagere migakai. Basigine mochagua CCM. Na mkichagua CCM hayataisha, yataongezeka. Yataongezeka. Kwa hiyo kama tunataka suluhu, kama tunataka nafuu kwenye maisha yetu, kitu cha kwanza ni kumalizana na CCM ya Uganda. Nyie mnajua msipomalizana na CCM yataendelea, na wao wanajua vile vile msipomalizana nao watayaendeleza, na Mungu anajua vile vile msipomalizana na CCM hamtapata nafuu yoyote. Kwa hiyo mna aina mbili, mna mambo mawili ya kuchagua. Mchague CCM, haya mambo yaendelee na yaongezeke, umaskini na ukandamizaji na wizi huu uongezeke na utaongezeka, au uchague chama tofauti tuyaondoe. Mimi mnafahamu nilikuwa mbunge Singida Mashariki. Mnafahamu mambo tuliyoyafanya Singida Mashariki? Hakuna mchango. Hakuna nini? Hakuna mchango Singida Mashariki. Waliponipiga risasi zote zile, wakanifukuza na ubunge, walitaka kuanza kuyaleta. Lakini kwa sababu wananchi walishaelewa, wananchi wakawakatalia kabisa. Kwa hiyo huu ujinga huu maskini wa kutengenezwa huu haupo Singida Mashariki. Na tulichofanya ilikuwa kwanza kuchagua wenye viti wa vijiji kabla hata ya mbunge, wenye viti wa vijiji. Mimi nimechaguliwa mbunge 2010. Tumepata wenye viti wetu wa kwanza wa vijiji wa Chadema mwaka 2009. Tuliwapata 11 tu katika vijiji 101. CCM ilibaki na vijiji 90. Hao 11 waliokuwa wa kwetu, tukawaambia tangazeni uhuru wa watu wenu kwenye vijiji vyenu. Tangazieni wananchi wenu kwamba michango ni marufuku kwenye vijiji vyenu. Wakatangazia wananchi wao kwamba kwetu ni marufuku kuchangisha watu, kwetu ni marufuku kunyang'anya watu vitu vyao. Migambo ikatafute mashamba walime kama sisi wengine. Migambo gari ahondiore ma. Biore mea mahayai. Sasa wale wenye vitu wa vile vijiji 11 walipofanya uasi wa michango, wakaacha kuchanga. Wengine wote ambao hawakuwa na wenye viti wa Chadema wakasema kama wale hawachangi na sisi hatuchangi. Kuna gereza nini weka bonge? Hakuna gereza la kuweka watu wote hao. Kwa tulimaliza mapema. Mimi nimeingia ubunge 2010, mtu anayewadai mchango mshughulikieni. Watendaji walikimbia. Watendaji, migambo imepotea, watendaji wamekimbia, na Mungu hakuacha kutuletea mvua. Wao CCM Utafikiri yogolesia, utafikiri yonesia mvua, kwamba wasipokuwepo wao mvua haitanyesha. Mungu aliendelea kunyesha kutuletea mvua na kulima tunalima wenyewe kama miaka yote, lakini huu uonevu tukaukomesha. Na nyie mnaweza, na nyie mnaweza. Wenye viti wa vijiji ni muhimu kwa sababu wanapokuja kuwasaka kwenye michango wanakuja migambo na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Unachohitaji mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, migambo itapotea, michango itapotea, usakaji utapotea, unyang'anyi utapotea. Olisi rumulema lisi rohania hali ni yahi, na hilo limsubiri Msigwa atoke Iringa kuja kutuambia. Hilo tunaliweza wenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo, tumalizane na CCM mwezi wa 10. Ni mwezi wa 10 tu, imebaki miezi hii. Katika hii miezi mitatu, wananchi wa Ughandi, tengenezeni mpango wa kumalizana na CCM Ughandi.